Mtazamaji wangu, karibu tena kwenye station yako unayoipenda kama kawaida, kama dawa, kama kawa, tunakupatia news kama zinavyojiri. Wakati huu tumetua katika maeneo ambao kuna maandamano na tungetaka kuongelesha watu kadhaa, na pia tunataka tuzingatie generation zote ili tuweze kujua wana lipi la kusema. Haya, twende nami kwenye maeneo, kwenye watu tukawaongeleshe, tukawajulie, tukujue vipi. Haya, sisi kama millennials we have this to say about the finance bill. Yeah, most of us, as you know, of course, as you can guess according to our age bracket, we are married or if not married, have kids. So unakuta maisha inakuwa ngumu kwa sababu ya finance bill. Hakuna kitu unaweza kununua kwa sababu ya finance bill. So hata kama mimi imebidi sasa niende maandamano, ndio nipate pesa ya chakula. Kwa hivyo nasema finance bill tuendelee kuipinga ndio niendelee kupata hizo 200. Tupinge kabisa, tuandamane kabisa, tuendelee ndio niendelee kupata 200. Unajua sina kazi, lakini nikipata hiyo 200 kila siku itanisaidia, sitakosa chakula na watoto. Kwa hivyo finance bill nasema iko sawa. Hii ni generation alpha. Mimi niko kwa AI. As you can see, mimi ni AI, so I have artificial intelligence at AI. Sasa mimi hata nilikuwa nasema ni sawa tu hivyo vile wameguza mkate, hiyo kila kitu wamefanya, mimi naona iko sawa, bora wasiguze TikTok. Bora wasiguze TikTok. Mi finance bill mnaweza guza lakini msiguze TikTok. Saseni, sisi ni generation baby boomers. Sasa sisi kama baby boomers we have this to say about the constitution. No, about the finance, ma'am, finance bill, finance bill. Tunasema hivi, mimi hapo kwa mkate, mam, hapo kwa mkate, mimi napenda mkate sana. Kwa hivyo vile wametoa tax naona iko sawa. Kwa hivyo naomba tu watu tuendelee kuandamana, mkate imeshuka bei. Tuendelee kuandamana mpaka mkate ikuwe ya bure. Tukiendelea kuandamana watatuletea mpaka Blue Band. Sasa ni sisi ndio manini? Sisi ndio maGen Z na tumekuja mpaka na mamask. Sisi ukituona tumekuja jua ndio kuingia, ndio kudonjo, ndio kuingia na ndio kufinish, ndio kumalo. Sisi ni wale wanoma. Unajua sisi kitu tunafanya tuandamane ni kwa sababu wazazi wetu ndio breadwinner. Sasa mama yangu na baba yangu wakiwa breadwinner, alafu sasa mkate imetaxiwa, what are we they win? Hawata win tena sasa, hawataendelea kukua breadwinner. Unaona sasa hiyo ndio kitu mimi nilifanya niweze kuandamana. Kwa hivyo hata tuko na mask sisi. Tumekuja kufanya hii haste. So naomba tuendelee tu. Hii finance bill lazima isipite, ipite. Lazima isipite, lazima isipite, lazima ipite.